قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wajifunze lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza bado majukumu ya kila siku, sehemu ya pili. Ad-darsu al-awwal, ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. Aljuzu athani, aljuzu athani, sehemu ya pili. Aljuzu athani, sehemu ya pili. Al-a'malu al-yawmiyatu, al-a'malu al-yawmiyatu, majukumu ya kila siku. Jukumu la kwanza, uiddu wajabata al-iftar, uiddu wajabata al-iftar au al-ghadai, al-ghadai au al-ashai, al-ashai. Uiddu, ninaandaa, wajabata al-iftar, chakula cha asubuhi. Kama ni cha mchana utasema uiddu wajabata al-ghada, na tengeza au napika chakula cha mchana. Na kama ni cha usiku utasema uiddu wajabata al-asha, natengeza au napika chakula cha usiku. Tuko na picha hapo ya mtu ambaye anaandaa chakula. Inaweza kuwa ni chakula cha asubuhi, cha mchana au chakula cha usiku. Jukumu la pili, adhhabu ila almadrasati, adhhabu ila almadrasati au alamal, inaenda shuleni, au kama unaenda kazini utasema adhhabu ila alamal, adhhabu ila alamal, ninaenda kazini. Pia tunamwona mtoto anaelekea shuleni, kwa hiyo tunasema adhhabu ila almadrasati, naenda shuleni. Jukumu la tatu, arkabu alhafilata, arkabu alhafilata, ninapanda basi. Arkabu ni kupanda au ninapanda, alhafilata ni basi. Na tunaona mtu anapanda basi. Hili ni basi, kwa lugha ya Kiarabu linaitwa alhafila, alhafilatu. Kwa hivyo huyu mtu atasema arkabu alhafilata, ninapanda basi. Jukumu la nne, anzilu min alhafilati, anzilu min alhafilati. Anzilu ni kinyume cha arkabu. Min alhafilati, nashuka kutoka kwa basi. Naona mtu hapa yanzilu min alhafila, lakini kama ni yeye anataka kusema anashuka katika basi, atasema anzilu min alhafilati, mimi nashuka kutoka kwa basi. Jukumu la tano, aghsilu malabisi, aghsilu malabisi, ninaosha Au nafua nguo zangu. Aghsilu ni kufua au kuosha, malabis ni nguo, malabisi nguo zangu. Hapa tunamuona mtu anafua, na huyu mtu akitaka kusema katika lugha ya Kiarabu kama anafua atasema aghasilu malabisi, ninafua nguo zangu. Jukumu la mwisho, usalli salata dhuhri au almaghribi. Usalli salata dhuhri au almaghribi. Usalli ni naswali, salata dhuhri swala ya dhuhuri, au almaghrib au ya maghrib. Tumechagua hizi mbili kwa mfano, lakini katika Uislamu swala ni tano. Kuna salatu alfajiri ya asubuhi, salatu dhuhri ya mchana, salatu alasri ya jioni, salatu almaghribi ya usiku na salatu al-isha, zote huwa zinaswaliwa usiku. Hapa anasema usalli salata dhuhri au almaghrib. Huyu mtu hapa tunamuona anaswali. Kwa hivyo akitaka kusema yeye anaswali swala ya mchana atasema usalli salata dhuhri au almaghrib, ninaswali swala ya dhuhuri au ya magharibi. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tafadhali tunakuomba sapoti vipindi vyetu kwa kupitia subscribe, na insha Allah juma lijalo tutajifunza mengi mengine ambayo yanahusiana na lugha ya Kiarabu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.